Usikose burudani kibao, pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Ambazo mmezipata tena hapa hapa Singida.
Asante sana.
Ndio.
Tuna kila sababu ya kuelekeza shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu. Haikuwa mechi nyepesi na haukuwa ushindi rahisi. Mara zote Singida wamekuwa wakitupa mechi ngumu. Ladha halisi ya ligi unaipata kwenye mechi ya Simba dhidi ya Singida. Watu wana enjoy intensity ya mechi, watu wana enjoy ushindani, watu wana enjoy moment. Hakuna anayetaga kwa kukaa nyuma, kila mtu anashambulia, anamtafuta mwenzie. Ladha halisi ya ligi kuu ya NBC mara nyingi huwa inapatikana hapa katika uwanja wa Singida dhidi ya Singida na Simba Sports Club. Tumepata ushindi, haikuwa rahisi, ili tulazimu kushikilia roho dakika za mwishoni, hasa baada ya beki wetu Anthony Mligo kuoneshwa kadi nyekundu, lakini otherwise mechi ilikuwa nzuri, tumepata matokeo ambayo tuliyataka na ni ushindi ule ule ambao tuliupata msimu uliopita goli 2-1. Inaonekana Singida wamezoea kupigwa goli 2 na Simba Sports Club. Ukishampiga 2 ndo anaridhika. Anakuwa hachachariki tena. Msimu uliopita 2-1 hivi hivi. La kwanza akajipapatua akachomoa. Tulivyomweka la pili na usingizi akapata. Na leo ni hivyo hivyo. Weka la kwanza akajipapatua, weka la pili hatudaiani. Game nzuri, tuwapongeze Singida kwa mchezo mzuri. Wanayo timu nzuri sana ya kiushindani, wanayo watu wazuri wa kushindana, lakini mwisho wa siku timu bora ndiyo ambayo imeondoka na matokeo uwanjani ambayo ni Simba Sports Club.
Semaji, kabla ya mechi ulisema kwamba Singida Black Stars wana tabia kuikamia Simba wanapokutana. Umeliona hilo leo kwenye mchezo?
Tazama mechi ya kwanza aliocheza na Pamba, mechi ya pili aliocheza na Singida, alafu njoo uangalie mechi ya leo na Kagera. Mechi ya leo aliocheza na Simba. Lakini huwezi kuwa laumu kwa sababu unacheza na timu kubwa. Ukicheza na timu kubwa ndio nafasi yako ya kuonesha na wewe. Ukicheza na Pamba nani anaangalia? Wanaangalia watu wanne tu, Masanza na Kasano. Watu wanne ndio wanaangalia mechi. Kwa hiyo hata wachezaji wanakosa motivation. Lakini ukicheza na Simba maana yake the whole world inatazama hiyo mechi. Kwa hiyo hata wachezaji wa Singida wanajua hii ni mechi ya mauzo. Wanatoa kile ambacho walichokuwa nacho. Kwa hiyo huwezi kuwalaumu. Iko hivyo duniani kote. Timu ndogo ikicheza na timu kubwa lazima ifanye cha ziada ili kujionyesha kwamba wao wana uwezo wa kushindana. Lakini hata ukamie vipi, hata ujipapatue vipi, the best team itaendelea kushinda tu. Na Simba tumeendelea kushinda mbele ya Singida, tumeendelea kuwa wababe mbele ya Singida, tumeendelea kuwatawala Singida.
Semaji, kadi nyingine nyekundu ilitoka kuelekea kwa beki tena. Ili pia mmelichukuaje? Mnakwenda kulifanyia kazi namna gani?
Hii ya leo inaumiza. Anyway, hatuwezi kuzungumzia sana, lakini kadi ya leo ina tofauti na kadi mbili zilizopita. Mbili zilizopita ulikuwa unaweza kubeba blame of yourself, mkajilaumu wenyewe kwa makosa yenu wenyewe, lakini hii ya leo Anthony Mligo hawezi kuingia kwenye lawama ya aina yoyote ile. Amefanya kazi yake ipasavyo, basi tu kadi nyekundu imekuja kumtoa. Yote kwa yote, umekuwa ni msimu mzuri na mbaya. Msimu ambao tunapata ushindi kwenye mechi ngumu, lakini tunapata kadi nyekundu kwenye kila mchezo. Inatumiza kwa sababu kila mechi inavyozidi kupiga hatua watu wetu wanapungua. Mechi ya tatu hii tunamkosa Duchu. Mechi ya pili hii tunamkosa Ibrahim Jabar. Tunakwenda kumkosa tena Anthony Mligo mechi nyingine. Kwa hiyo inaumiza kweli kweli na inaumiza, itoshe kusema inaumiza.
Semaji, Kadi nyingine hii nyekundu kama
Furaha hiyo, furaha ya ushindi hiyo. Na kujua Betha.
Hapana bwana.
Furaha ya ushindi hiyo.
Mpinzani wako.
Mpaka swali limekupalia.
Sawa, na kadi tatu nyekundu na ukiangalia mlinzi wenu ambaye ana Kibabage tayari naye ana majeruhi kama ambavyo umezungumza. Mna mechi mbili nyumbani kabla ya kusafiri Malawi. Pengine semaji ungezungumza neno ili kushusha na kutuliza pressure.
Sijapata taarifa injury ya Nickson Kibabage ina ukubwa kiasi gani ama atakaa nje kwa muda gani, lakini jambo zuri ni kwamba tuna kamuda kidogo hapa kama kupumzika kutoka leo tarehe 22 mpaka tarehe 27 ndio mechi yetu nyingine na Coast. Kwa hiyo tunaamini tuna muda hapo wa kuendelea kumtibia Nickson Kibabage aweze kurejea aje aendelee na majukumu yake.
Sawa sawa.
Mechi mbili zijazo narejea nyumbani sasa.
Afadhali turejee nyumbani.
Msafiri.
Afadhali timu pekee ambayo imecheza raundi tatu ugenini msimu huu ni Simba Sports Club. Kwa hiyo afadhali na sisi hata watoto wetu walishaanza kutusahau. Watoto wetu.
Watoto.
Watoto. Sio watotos. Watoto wetu wameshaanza na kutusahau tangu tarehe 14 tuko nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba sasa na sisi tunakwenda kuiona Dar es Salaam, tunakwenda kuiona familia yetu, lakini tunawapelekea burudani na mashabiki wetu wa Dar es Salaam, na wenyewe waje waione Simba mpya. Hawajaiona Simba mpya ya moto, hawajaiona Simba mpya ya balaa, hawajaiona Simba mpya tishio, hawajaiona Simba ya Alibasegeye mfalme, hawajaiona Simba ya Mwamba Lusaka Chama, hawajaiona Simba ya Anicet Oura, hawajaiona Simba ya Ibrahim Doumbia. Wana shauku, wana hamu kweli kweli. Kwa hiyo tunarejea nyumbani na wenyewe wakaione Simba yao mpya namna ambavyo inapeleka moto kweli kweli.
Juu ya uwanja wenu wa nyumbani wa wenzenu ambao ilitajwa wangetumia pia uwanja wa Uhuru wameenda KMC. Na nyinyi vipi?
Tutawatangazia. Chaguo letu la kwanza ni uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo kama kuna mabadiliko yoyote basi tutawatangazia, lakini as it stand uwanja wetu wa nyumbani ni uwanja wa Uhuru Dar es Salaam.
Shukrani semaji, kila la heri.
Mbona mimi hamjanitumia vizuri mbona? Sijapeleka moto.
Hujamuongelea Chama, man of the match.
Sijapeleka moto sawa sawa.
Peleka nafasi
Basi kamchukueni Masanze. Masanze. Njoo jitetee.